Mitandaoni hasa kwa wale ambao hawajakubali ushindi wako?
Well, mwisho wa siku hata si kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho sikutegemea kwamba kutakuwa kuna controversy zozote. Labda kama kungekuwa kuna labda kujudge nani ameshinda, kwa nini kashinda, alistahili nini, na wakati ni kitu ambacho tulikuwa tunajua ni kwamba judges wa kazi ambazo zilikuwa zimeshakuwa ziko presented ni judges ambao hakuna ambaye alikuwa anajua. Hawa ni watu wasomi, wamekutana, wameweza kukaa kama jopo, kikundi cha watu, wakatathmini nani anafaa na nani hafai. Tuzo hizi zilikuwa ni most of them naweza kusema zote zilikuwa ni za majaji. Tuzo moja tu ndo ilikuwa ya People's Choice ambayo ndo nimeshinda mimi. Hizo zingine zote tuliacha majaji. Mimi nilikuwa niko katika category 7 za tuzo za Azam TV and nimeweza kuchukua tuzo 2. Sawa, ambayo ni Best Actress, kwa sababu kwangu mimi Best Actress ilikuwa ndo tuzo kubwa. And zile nyingine kulikuwa kuna vitu vingi ambayo majaji wanaweza kuona. Mimi mbona nimepeleka, I mean, category 7 nilikuwa nimeingia Heaven Sent, lakini sijalalamika kwamba nimekosa zile tuzo zingine 5. Sijalalamika. And ukiniuliza mimi, I'll say that you know what? The judges knew what they wanted. They knew what they were looking for. Na trust me, nikikwambia kwamba labda nilikuwa nafanya kwa sababu maybe sasa hivi naweza kusema kwamba sasa hivi nimepata hasira kwamba hata nikiingia location nitakuwa nafanya kazi kwa kufikiria namba moja tuzo. Sijui unanielewa. Movie yetu tumeifanya kwa ajili ya soko kuburudisha watu, lakini tuzo za Azam TV zimeleta changamoto kubwa sana na imani kubwa kwamba wasanii sasa hivi wataanza kuwa serious. Mimi mwenyewe apart from kushinda, lakini ukiniambia sasa hivi enti niende location nianze kuvavanya vavanya kama zamani, siwezi, kwa sababu I will be serious, meaning kwamba I want to do something that next year majaji wakikaa waseme okay. Sijui unanielewa, imenipa changamoto. So I don't know maneno mengine ya watu yanatoka wapi. I don't know. Ndio maana hata juzi
Critics wakubwa ni wasanii wenzako wenyewe.
mimi nasemaga kila siku wasanii si hatupendani. Sijui unanielewa. Siwezi kujiongelea mimi kwa sababu ukiniuliza mimi nina upendo wa dhati sana na wasanii wenzangu. And nimekuwa niko hivyo and everybody knows. Mimi ni Wema kama Wema, Wema jina langu na wema wangu mimi mwenyewe ambaye Mwenyezi Mungu kanishushia. Mioga sinaga tabu na mtu. Lakini sijui kwa wenzangu wanaonaje, maybe I'm a threat, you never know. Kwa sababu sasa hivi I'm starting to think kwamba okay, kumbe I'm a threat, you know? Yani I never thought of myself that way. Lakini trust me kakaangu, right now I'm a threat.
Any specific comment kwa alichosema mtu kama Steve Nyerere?
I'm a threat. Sikuona alichokisema Steve, niliona tu alivyonipost, amenipa hongera na akaniambia niwe serious, sijui unanielewa, and nikaenda nika comment. Sijasikia kitu chochote kingine. Maybe because hizi siku mbili tatu tokea the event I've been with my loved ones, nimekuwa niko busy, nafanya nasherekea, I don't get time kuingia kwenye mitandao. Unajua mitandao nako inahitaji uwe una muda. Kwa hiyo I haven't gotten time to look at every comment that everyone has to say. Kwa hiyo nimekuwa tu nikiona tu watu wengine wanaleta hizi mada, sijui wanaongea hichi, wanaongea kile, but then I didn't go in depth to know exactly what happened. But one thing I know ni kwa sababu ilikuwa imeenda viral kwamba watu hawajakubali ushindi wangu, though hawajapeleka kazi zao, and they made me think that now I'm a threat. Kwa hiyo that is one thing I know. Other than that,
Na unahisi personally, mwisho kabisa, kuna watu ambao walistahili kupata tuzo lakini hawakupata, kwa the likes of Mzee Majuto na wengine?
hawakupeleka kazi zao, that much I can say. Yani, that is what I can say. Watu hawawezi kukupa tuzo hawajui wanakupea tuzo ya nini. Sijui unanielewa.
Huwezi tu kukurupuka, mimi nataka mchekeshaji bora awe fulani, na wakati hujamuona, hujui kazi yake iko vipi, hujui anafanya nini akiwa yuko mbele ya kamera. Hii tasnia yetu ya filamu ina mambo mengi sana, sijui unanielewa, so you just don't kurupuka, unaona? So
Wasanii wenzako wasikurupuke.
Wasikurupuke. Yes, that is one thing I can say. Wasikurupuke.
Asante.
Thank you very much.